Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umeusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu zangu wapendwa, khutba yetu leo itakuwa chini ya mada ya wasia wa Jibril alayhi salatu wassalam. Wasia huo amempatia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni wasia ambao kwamba kwa hali tulizokuwa nazo saa hizi tunahitajika kila wakati tuhusiane kwa wasia huo. Jibril alayhi salatu wassalam amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayitun wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquh wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih wa'lam anna sharafa al-mu'min qiyamuhu bil-layl wa 'izzuhu istighna'uhu 'anil ghayr. Ewe Muhammad, ishi utakavyoishi, lakini ujue wewe ni maiti mtarajiwa. Na mpende utakayempenda, lakini ujue kuna siku utaachana na yeye. Na ufanye unavyotaka, ingawaje ujue utalipwa kulingana na kile ulichokifanya. Najua utukufu na ubora wa muumini ni pale atakapoamka kuswali swala za usiku, na izza yake na heshima yake itapatikana pale atakapokuwa hana haja na viumbe wenzake, bali yeye yuko na haja na Mola wake. Ndugu zangu, aminul wahi man fi samaa yusi ila aminil wahi man fil ardh, mwaminifu wa wahi mbinguni anampatia wasia mwaminifu wa wahi ardhini. Na wasia wa kwanza mwambia, ishi utakavyoishi, lakini ujue wewe ni maiti. Watu wengi wakitajua kifo huwa wanapatwa na dhiki, wanakosa raha, bali wengine hawapendi kuambiwa watakufa. Hata kuna kijana mmoja ilikuwa kila wakati akihudhuria harusini, wazee huwa wanamwambia bado wewe, yani bado wewe kuoa. Ikawa yeye wakereka kwa sababu hali haijamruhusu bado kuoa. Kila wakati wazee wanamwambia bado wewe kuoa. Akaona njia pekee ya kuwafanya hao wazee wakome, wasimkaririe jambo hili kila wakati. Ikawa na yeye kila akienda mahali kumswalia maiti, yuambia wale wale wazee, bado wewe kuingia hapo katika janaeza. Na hii ikawa ndo hila aliyotumia kuwafanya wale wazee wasiendelee kumwambia bado wewe. Ndugu zangu, hata Allah tabaraka wa taala ametangulia kumwambia Mtume Muhammad, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika wewe utakufa na hakika wao pia watakufa. Kinachotakiwa si mtu kuogopa kifo. Ukiogopa kifo utakosa raha ya maisha, lakini inachotakiwa ni mtu kuogopa mwisho mbaya, kwa sababu ukiogopa mwisho mbaya utakimbilia kujiandaa na kifo. Ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ni nani mwenye akili, akasema aktharuhu lilmauti dhikra wa ashadduhu lima ba'dahu isti'dada, ni mtu ambaye kwamba anakumbuka sana kifo, lakini pia anajiandaa zaidi na hicho kifo. Wallahi, kifo hakitakungojea wewe ujiandae ndo kije, Bali wewe unatakiwa ujiandae ndo ukingojee. Na hili ndio jambo ambalo kwamba linatakikana kwa kila Muislamu, kwa sababu kuamini kufa, hata asiyekuwa Muislamu yuamini kama atakufa. Ndo maana Allah kaita kifo ni yaqeen, kwa sababu kila mmoja ana uhakika nayo. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka ikujie yakini ambayo kwamba ni kifo. Na Allah aliposema katika Quran, mtu anapotolewa roho, wa dhanna annahu al-firaq, na akadhania kwamba hapo ndipo atakapofarikiana. Hii si dhana ya kuwa na shaka, hii ni dhana ya yakini kwamba saa hizi mimi naondoka. Ndugu yangu, man asha mata wa man mata fala budda an yauda ila Allahi fayuhasibah. Yoyote atakayeishi ni lazima atakufa. Wa kullu hayyin la budda min al-maut, na kila mwenye uhai ni lazima, ni lazima, wala hakuna budi atakufa. Lakini maulama wanaongea, kulluna qad ayqana bil maut wama nara lahu musta'idda wa kulluna qad ayqana bil janna wama nara laha khaifa wa kulluna qad ayqana bin nar wa kulluna qad ayqana bil janna wama nara laha amila wa kulluna qad ayqana bin nari wama nara laha khaifa. Sote Waislamu tunayakini tutakufa, lakini ni wachache kati yetu tunajiandaa na kifo. Ni ipi faida ya mtu kuamini atakufa iwapo imani yake hiyo haimpelekei kwa yale maasi anayoyafanya aweze kutubia, haimpelekei kwa zile dhulma alizozifanya aweze kujirekebisha, haimpelekei kwa ile mali ya haramu aliyoimiliki aweze kujitakasa nayo? Na sote tunaamini kuna pepo, lakini hatufanyi amali itakayokuwa sababu ya sisi kuingia peponi. Sote tunaamini kuna moto, lakini hatuachi maovu yatakayokuwa sababu ya sisi kuingia motoni. Ndugu zangu, kullu bakin sayubka wa kullu na'in sayun'a wa kullu madhkurin sayunsa wa kullu madkhurin sayafna laysa ghayru Allahi yabqa. Kila anayelia kuna siku na yeye pia ataliliwa. Wallahi, waweza jiamulia ni namna gani utaishi, lakini hauwezi jichagulia ni kina nani utakaokuzika. Unaweza kujiamulia vipi utaishi, ujichagulie na uambie watu msiingilie maisha yangu, mimi nitaishi ninavyotaka, lakini hujichagulii ni kina nani watakaokuzika. Huenda uliokuwa wamchukia ndo ataingiza mwili wako katika kaburi. Huenda usiyompenda ndo atakuwa ni mwenye kukuosha wakati umefariki. Huenda usiyemjali ndo atakaye kukafini wakati wa kwenda kuzikwa. Kwa hiyo sote ndugu zangu tutaondoka, lakini ziko wapi nyoyo ambazo kwamba zinapata mazingatio kwa wale waliotangulia? Ibadallah, annasu fi ghafla walmautu yuqidhuhum wama yafiquna hatta yanfada alumru yushayi'una ahalihim bijam'ihim wayandhuruna ila ma fihi qad qubiru wayarji'una ila ahlami ghaflatihim kaannahum ma ra'aw shay'an wala nadharu. Watu wameghafilika na kifo ndiyo chenye kutuzindua, lakini hatuzinduki kwa sababu tumetangulia kufa kabla hatujavishwa kafani. Kufa kikweli kweli si kutolewa roho katika mwili wako, lakini kufa kikweli kweli ni moyo wako huo umekufa. Chochote unachoelezwa cha Mola wako hauzingatii. Ukisomewa aya unazipuuza na unafadhilisha upotofu. Huku ndo kufa kikweli kweli. Na ni wangapi kati yetu tumeshakufa kabla ya kufishwa kafani na kuswaliwa?
Na kifo hichi unaweza kufufuka na kurekebisha kile ulichoharibu, lakini siku ile tutakapokafiniwa hakuna yoyote ataweza kurudi kubadilisha pale alipoharibu. Waman adlamu mimman dhukira biayati rabbih fa'arada anha wa nasiya ma qaddamat yadah. Allah tabaraka wa taala anasema katika Quran, ni wangapi ambao kwamba wamejidhulumu kuwashinda wale wanaokumbushwa na aya za Mola wao, lakini wanazipuuza. Huu ni moyo uliokufa, ndo maana unapuuza maneno ya Allah. Bal atainahum bilhaqqi wa innahum lakadhibun, bali tumewaletea haki na ubainifu na wao wamezikadhibisha, pamoja na kuwa ni haki. Imefikia hapo kwa sababu nyoyo zilikufa. Tunapeleka kila siku maiti kaburini, tunawazika na tunajua ya kuwa leo tunatoka tukimwacha mwenzetu, na kuna siku tutaingizwa pia sisi, tusitoke tena, tubaki hapo hapo. Aina Thamud wa Ad, aina al-abau wal ajdad, aina faraanatu shadad. Wako wapi Thamud na Ad? Wako wapi mababu zetu? Wako wapi wajeuri? Wako wapi wadhalilifu? Wako wapi matajiri na maskini? Wote mchanga utakaofinikwa nao maskini ndo watafinikwa nao tajiri. Mchanga utakaofinikwa nao kiongozi ndo atafinikwa nao raia. Mchanga ni ule ule, lakini tofauti tutakaokuwa nayo pale itaendana na amali zetu tuliofanya juu ya ardhi hii. Kwa hiyo ndugu zangu, ni wajibu wetu tukumbuke kwamba tutaondoka, na Allah alishasema katika Quran, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Na tujue maisha ya hapa duniani ni ya udanganyifu, lakini maisha ya baada ya kifo ndo ya kweli. Ndo maana mtu atasema ya laitani qaddamtu lihayati, laiti ningetanguliza hapa duniani matendo mazuri yatakayonisaidia kwa maisha yangu baada ya kifo. Ndo maana Allah kasema alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum, ameumba kifo na uhai, na akataja uhai baada ya kifo. Ni ishara ya kuonesha uhai wa kweli unapatikana baada ya kufa. Allah amekupatia maisha mafupi juu ya ardhi hii, maisha mafupi sana, ili utende matendo machache kwa maisha mafupi, ili upate maisha mazuri marefu na bora zaidi. Lakini ukitumia maisha mafupi haya usifanye anavyotaka Allah, basi fahamu maisha haya mafupi yatakuharibia maisha marefu na yatakuwa ya mateso zaidi. Sasa ni wewe uchague ni kipi utakachokitanguliza. Wa'mal liduniyaka ala qadri baqaika fiha, wa'mal liakhiratika ala qadri baqaika fiha. Ifanyie kazi dunia yako kwa kiasi utakaobaki juu yake, na ifanyie kazi akhera yako kwa kiasi utakachoishi ndani ya akhera hiyo. Allah anamwambia Mtume Muhammad, wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahumul khalidun, hatukujalia mtu yoyote kabla yako kuishi milele. Hivi wewe ukifa ni nani mwingine atabakia milele? Walau kanat ad-dunya tusawi inda Allahi janaha ba'udha ma saqa minha kafiran sharbata ma walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Na lau ingekuwa dunia inadumu kwa wale ambao kwamba wanaishi katika juu ya mgongo huu wa ardhi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa amebaki leo. Ndugu zangu, ni nani alaishi maisha marefu kumshinda Nuh alayhi salatu wassalam? Lakini swali la kujiuliza, maisha aliyoishi juu ya ardhi na maisha aliyoishi ndani ya tumbo la ardhi ni maisha yapi marefu zaidi? Je, mimi na wewe tuna shaka kwamba kaburini maisha yetu ni marefu kushinda juu ya ardhi ya Allah? Ikiwa unajua jawabu sahihi, basi nenda mbio kujitengezea maisha mazuri Sehemu ambayo kwamba maisha hayana mwisho. Allah amewaambia na ametueleza ndani ya Qur'an, afaraaita immatta'nahum sinin thumma jaahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Hivi mnaonaje tukiwastarehesha tukawapatia vyote wanavyotaka miaka na mikaka, thumma jaahum ma kanu yuadun, ni lazima kisha itawakujia yale waliokuwa wakiahidiwa. Na jambo la kwanza tumeahidiwa ni kuwa ni lazima sisi tutafariki tuondoke duniani. Ndugu zangu, tusilaghaike kwa kwenda mbio kukusanya hapa na pale bila kujali halali na haramu. Tunatafuta mali nyingi, tunatafuta kwa kila njia. Tumeletwa duniani tujiandae na maisha yetu baada ya duniani. Fadunya mamarrun wal akhiratu maqarrun wad-dunya daru ikhtibarin la dara istiqrarin. Dunia ni mapito na sehemu tutakaoshukia ni akhira. Ma likulli nnasi malu lam yaud linnasi balu yaknizuna almala hubba hal yutilu alumra malu au madau lilqabri yawman hal yurafiquhum riyalu au idha sanuhu kanzan hal lidari alkhuldi nalu. Hadhihi ad-dunya mururun wa inqida'un wa irtihalu lan yadhalla almar'u fiha inna fil uqba zawalu in ya'ish fiha sinina sawfa taghshahu ar-rimalu in atala Allahu umra inna fil uqba zawalu laysa takhwifan walakin dhaka lil insani halu faghtanim dunyaka khayran falbaqa fiha muhalu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu, wasia wa Jibril wa pili anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, na mpende utakayempenda, lakini lazima utaachana naye. Wallahi, ukimpenda yoyote sana kiumbe utaumia kwa hali zote mbili. Utaumia kwa hali akikupenda wakati wewe wampenda, na utaumia kwa hali asipokupenda wakati wewe wampenda. Ama hali akikupenda wakati wewe umempenda, itakuwa waumia, nisije huyu aliyenipenda leo kesho akawa adui yangu. Na uhalisia wa dunia, hakuna kitu kinadumu kwa hali moja kila siku. Wanasema dawamul hali minal muhali, kudumu kitu kwa hali moja ni kitu impossible, haiwezekani. Na pia ikiwa hajakupenda wakati umempenda utahuzunika, na akikupenda siku zote baada ya kuwa umempenda, kuna siku utamwingiza kaburini pia utahuzunika. Lakini ukibakia ukimpenda Allah zaidi kushinda viumbe vyake, hautahuzunika, kwa sababu yeye hatatiwa fitina abadilika awe adui yako baada ya kuwa anakupenda, wala yeye hafi, atabakia milele. Na huyu ndo kipenzi pekee utakayekuwa naye juu ya ardhi, utakayekuwa naye kaburini, utakayekuwa naye siku ya Kiyama, sehemu zote utabakia na yeye. Lakini mwingine mpende utakayempenda, lakini jua utafarikiana naye. Na Waislamu tufahamu na tujue, kufarikiana na unayempenda kwa kutoka kupatwa na kifo ni kufarikiana kudogo, hakuumizi. Lakini siku ile unayempenda ingizwe motoni na wewe uambue ingie peponi, hapo ndo mtu ataumia zaidi. Kwa hiyo ni tufanye bidii tupendane kwa ajili ya Allah, ili hata siku ile Allah atakapotuhukumu wengine waingie peponi na wengine waingie motoni, tuko na uwezo wa kuwaombea msamaha wale tunawapenda, Waipate rehma ya Allah na wao waingie peponi. Ndo makafiri watasema siku hiyo, fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim falau anna lana karra fanakuna min almuhsinin. Sisi hatuna wenye kutuombea msamaha na wala hatuna marafiki wenye kutuhami. Leo tungekuwa na muda wa kurudi duniani tungetafuta marafiki wazuri. Angalia rafiki yako asikusaidie tu juu ya ardhi, pia siku ya kiyama uwe na matarajio rafiki yako awe atakusaidia wewe. Mpende utakayempenda, lakini jua kuna siku utafarikiana naye. Aina alhabib alladhi kana wantaqal, aina kathiru almali wa tawilu alamal, ama khala kullun fi lahdihi ma'a alamal, aina man tana'ama fi qasrihi alaysa fi qabrihi nazal. Wako wapi tuliokuwa tunawapenda, tulikuwa na wao na leo tushawazika. Ramadhani imebakia mwezi mmoja itafika, wallahi tuna uhakika itafika. Lakini je, mimi na wewe tuko na uhakika tutaipata? Ama Ramadhani itafika uambiwe fulani tulikuwa na yeye mwezi mmoja nyuma, sasa ni marehemu, Allah msamehe dhambi zake. Ni sisi saa hii tujiandae mapema. Kila mmoja atapwekeka na amali yake peke yake ndani ya kaburi lake. Wote unaowapenda watakuacha, lakini amali yako nzuri unayopenda itakuwa na wewe kaburini kuliwaze. Amali yako mbaya unaipenda itabakia na wewe kaburini kuadhibu. Kwa hiyo wewe ndio utajiandalia mwenye kukupumbaza kwa amali yako mzuri, na wewe ndio utajiandalia mwenye kukuadhibu kwa amali yako mbaya. Waislamu, ikiwa haya yote twayaamini, ni lazima tuwe tayari kubadilika na kurudi nyuma, kurekebisha yale maovu ambao kwamba tuko nao. Wallahi tumetofautiana, kila mmoja ana makosa yake na maovu yake, lakini mtafute yoyote mwenye maovu anayoyapenda na umwombee Mungu ufe kwa maovu unayoyafanya. Hakuna yoyote atafurahika kwa dua hiyo, wala hakuna yoyote atakuitikia amin kwa dua hiyo, kwa sababu hata muovu atakakufa akiwa kwa hali njema, hata mbaya atakakufa kwa hali nzuri. Kwa hiyo wewe unajichagulia vipi utakufa pindi umejichagulia vipi utaishi. You choose how to die when you choose how to live. Unajichagulia vipi utakufa baada ya kuwa umejichagulia vipi utaishi. Na wallahi hata tuogope kifo vipi, hatuwezi salimika. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut faqala lahum Allahu mutu. Wanachukua tahadhari, hawataki kufa, wanajihami, lakini mwisho wamekufa. Kwa hiyo Muislamu hafai kuogopa kufa, kwa sababu hakuna namna utakimbia kifo. Unachofaa kuogopa ni vipi utakufa, kwa sababu unaweza jichagulia ni namna gani utakufa wewe mwenyewe. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Na kinachotuumiza zaidi ni pale tutakapopatwa na mambo mawili yenye maumivu. Tuumie tunayempenda amekufa, na tuumie amekufa kwa hali iliyokuwa mbaya. Hii ndio inaumiza zaidi. Pale amekufa kwa hali nzuri, utapata maliwazo ya maumivu wa msiba kwa kujua huyu amekufa kwa hali anayoipenda Allah, tutarajia anapoenda ni pazuri biidhnillah. Lakini pale amekufa kwa hali mbaya mbovu, utaumia kwa msiba na utaufia anapoenda huyu unampenda si pazuri, isipokuwa Allah akimiminia rehma zake. Kwa hiyo ndugu zangu, tujichunge na tubadilike na turudi nyuma na tufanye kile ambacho kwamba ni sawa. Angalieni vile Allah ni Rahim. Ishi miaka 50 umemuasi, lakini umbakisha siku moja ukarudi nyuma, Allah atakusamehe madhambi yote ya miaka 50 na atakurehemu. Lakini usipobadilika, Allah atakuhesabu madhambi yote yaliyopita na madhambi utakayoyafanya baadaye. Kwa nini tujichagulie hisabu nzito wakati moja kwa moja tukirudi nyuma na tukibadilika mambo yatakuwa mazuri?
Ya nafsu tubi fa inna almauta qad hana wa'si alhawa falhawa ma zala fattana ama tarayna almanaya kayfa talqutuna laqtan wa tulhiqu ukhrana biulana fi kulli yawmin lana mayitun nushayyi'uhu nara bimasra'ihi athara mautana. Hii nafsi yafaa kila wakati ipewe mawaidha, na iwapo haitalainika kwa mawaidha ya kifo na Qur'an, wallahi nafsi hiyo itakuwa imeshakufa kabla ya kuvishwa kafani. Ndo akasema Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, idha lam yartadi' al-insanu bilmauti walqur'ani falau tanatahat aljibalu amama ainaihi lan yartadi'a. Iwapo binadamu hata babaika, hata ogopa, hata badilika kwa kutajiwa kifo na kusomewa Qur'ani, basi hata kama majabali yatagongana mbele ya macho yake, binadamu huyo hawezi rudi nyuma. Sisi bila shaka ni waumini biidhnillahi tabaraka wa taala, na muumini wa kweli ni yule ambao kwamba idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, akitajwa Allah zinaingia hofu katika nyoyo kwa kujihisabu, mabaya nimefanya ni yapi nirekebishe, na mazuri ninayoyafanya ni yapi nizidishe, kwa sababu si muovu tu atajuta ndani ya kaburi, bali hata mwema atajuta ndani ya kaburi. Kwa nini amefanya mema machache, hakufanya mema mingi? Tunamwomba Allah tabaraka wa taala, Allahumma ahyina in kana alhayatu ziyadatan lana fi kulli khair wa amitna in kana almamatu rahatan lana min kulli shar. Ewe Mola wetu, tupatie uhai ikiwa uhai wetu ni sababu ya kuzidisha mambo unayoyapenda kuyafanya, na tupatie kifo ikiwa kifo kitatupa raha tusalimike na maovu tuliokuwa tufanye. Wewe ndo unajua ambao kwamba hajakuwa ni vipi yatakuwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، وحسن الختام عند الموت، ونطق الشهادة في الموت، وقول الثابت بعد الموت. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأصلح لنا في ذرياتنا، إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
MBTV, dira ya maisha yako.